Kuna mtangazaji fulani hivi alikuwa ana swaga fulani hivi, wanamuita Saigon.
Azipi.
Unajua Saigon?
Saigon.
Eh, Saigon.
Saigon.
Bwana da da da, oi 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 oi, ba ba na nini?
Oi, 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 oi.
Eh, alikuwa bwana da da, unajua alikuwa anafanya vitu fulani hivi ndani, vikaja vitu fulani vikaja sawa, that was on the South Africa and South Africa, alafu nilikuja na magoma yangu na fazana na album fulani nafanya and the stuff so I doing like okay, and I was like Saigon.
Oh, yep.
So ukizungumza jina la Saigon ndo nakumbuka staili zake. Namkumbuka sana Saigon. Alikuwa ni mtu fulani kwenye upande wa entertainment anatoa dozi sana, hasa kwenye utangazaji. Ah, noma.
Hivi ushaikuwa kwenye kutangaza ukachapia?
Noma.
Ukasema na tukio hilo limetokea nchini Dar es Salaam jijini Tanzania.
Tanzania. Hiyo ipo. Alafu baada hapo unapiga kumradhi. Unapiga kumradhi, kumradhi. Miundombinu imebuni mbinu.
Budumburu.
Mbunu mbinu, kumradhi.
Kumradhi.
So hiyo inatokea.
Sema hiyo sa mwishoni ukikigoma hiyo unapiga piga na nini moja piga basi hata wakufuate.
We. Ah, we, mi sitaki. Sitaki hata kesi na mtu mimi.
Yaani kama uko TikTok account inaambiwa bandi
Bandi watu wanashusha video yako. Pap, unatoa macho.
kwamba limekukuta jambo bwana.
Bana.
Eh? Mimi nilikwambia ndugu yangu hii si sawa, hii haina maadili.
Bana we. So nikapeleka watu wakapita nayo, watu wakaishusha.
Ukapeleka ila bwana ilivyoshushwa. Maana yule ndugu yako yule angekushambulia yule.
Akaniambia ndo tabia yako hiyo. Kwanza angeandika kama S, angekuwa marefu kama S. Bana, karibu sana The Gossip Table kutoka mezani, meza ya Wana Gossip.
Meza ya umbea.
And hope so kwa good kinoma noma, na umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa wanafamilia kabisa wa 69 Media.
Yes. TZ.
Bana, taarifa ambayo uko nayo ni ipi?
Ndiyo bwana.
Back to back.
Sasa hivi unaambiwa sasa hivi sio vita ya majeti tena, ya private jet, sasa hivi ni vita ya muziki.
Muziki, yani
Vita ya muziki imepamba moto. Eh bwana, Saigon, Saigon.
ukitoa it's like good.
Saibona indaba.
Ukitoa watu wametoa.
Ah.
Wewe tu uchague unatoa muda gani, lakini usiku unayotoa na watu nao
Lakini nani mchokozi? Alianza ameanza. Nani mchokozi?
kwenye uchokozi hapo, kwa sababu huwezi jua, labda kila mtu alikuwa hajui.
Lakini nani mchokozi? Mbona vile unijibu? Yaani nani ambaye alifuata baada ya mwenzie?
Alifuata si nani? Mondi.
Ah, Simba.
Na yeye
Kwa Tembo.
katoa saa moja tu baada mwenzie. Yaani kamuonyesha. Unajua kuna vitu fulani mtu anakuonyesha yani kwa vitendo anakuchapa filmu mwenyewe wa! Kwa sababu baada ya lisali moja na yeye
Ah.
yaani baada ya lisali moja naye akatoa.
Ah.
Kwa hiyo kukuonyesha kwamba oa mimi na watu wangu na mimi mtu wote tushindane kwenye numbers hapo.
Nimo. Ah. Kwa hapo ni mwendo wa kucheza na calculation.
Ni mwendo wa kucheza na calculation. Bana, story ambayo iko trending sasa hivi ni story ya Harmonize na Diamond Platnumz.
Yeah.
Baada ya Harmonize kuachia wimbo wake wa Best Couple na Rude Boy, baada ya muda tu kidogo, baada ya lisaa tu, yani lisaa hili
Akiwa na Rude Boy. Lakini lisa dakika 60 ni nyingi adabu.
60 nyingi wapi? Dakika
Yaani dakika 60 ni nyingi sana kumsoma adui yako
ngoja, lakini dakika 60 hazitoshi.
Kwenye vita hata sekunde ni nyingi sana.
Vita vya aina gani Sami?
Kwenye vita hata sekunde ni nyingi sana adabu kusoma trick na kila kitu cha mpinzani wako ama adui yako.
Maana dakika 60
Ni sawa na kwenye uwanja wa mpira. Sekunde ni nyingi sana. Unasema hivi, zibaki sekunde 2 tu mpira uishe, unaweza kushangaa goli muda huo huo.
bwana mtu kapigwa bao la mkono. Unashangaa imekuwaje ile bao la mkono limeingiaje? Sasa hicho ndio hivyo. Diamond amekuja kutoa wimbo baada ya Harmonize kuachia wimbo wake wa Best Couple.
Yes. Akiwa na Rude Boy.
Ehe, naye akaachia wimbo wake wa Down.
Down.
Najishebedua ili demo mapepe, kapiga hiyo.
Ah, kumbe ile mistari ya Kingwendu ya miaka ile imetumika kwenye Down.
Kingwendu ana trend sasa hivi.
We usiniambie.
Kingwendu star. Tumwambia nini Kingwendu sasa hivi? Na unajishebedua ili demo mapepe mapepe.
Kafanya wimbo wake na amefanya collabo na of course unajua ni mtu fulani ambaye sasa hivi akifanya ngoma anashirikisha watu kimataifa.
Yeah.
So amefanya na ya Lintoto na Masterpiece YVK.
Usiniambie ni Wasauzi tena. Kwa hiyo baada ya Harmonize kutoa Best Couple akiwa na Rude Boy, sasa bwana Simba la Masimba Dangote akasema wewe Nigeria kitu gani? Acha niende kwa Madiba.
Down.
Kitu kikaingia hicho.
Akatoa Down.
Diamond amekuwa sasa hivi akipenda sana kufanya collab na Wasauzi.
Sasa hivi ndio level yake ilipo. Yaani level
Kwa nini hakuamua naye kuchukua Nigeria?
sasa kwa muziki ambao yeye ameuimba, unajua ukiwa na vibe ya house kwaito au wa mapiano, lazima wachukue wale wazawa wenyewe wanaojua huo muziki.
Okay.
Yaani leo ukiimba mapiano alafu ukamchukua mtu kama Burna Boy, still inaonekana yani wote wavamizi.
Angemchukua Davido.
Davido, hata mi Davido kwenye mapiano bado sijampa ile.
Bado. Lakini nadhani Mr. Huyu bwana Rude Boy ana kitu kwa sababu pia aliwahi kufanya collab na Alikiba Salute.
Ilienda sana, ilienda.
Yeah.
Na kwa wanamuziki ambao wanaimba yani nini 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 wanaimba, Alikiba, Harmonize wanafanya vizuri na Rude Boy, kwa sababu Rude Boy ni mtu ambaye pia wa kuimba, sio mtu wa ngoma za kuvibe zile.
Yes. Kelele.
Ukitaka kuvibe mchukue ndugu yake.
Ah, okay. Mr. P.
Mchukue Peter. Peter ndio yuko vizuri kwenye kuvibe. Ila huyu kwenye kuimba.
Alafu yule si ni dancer yule.
Yule si dancer pia. Yaani kama umeona Chino. Yaani dancer kwenye ngoma za kuvibe hivi, mnaruka vizuri. So Diamond sasa hivi uwepo wake sasa hivi naona upo kwa South Africa, na yeye mwenyewe anaona kabisa akifanya ngoma na South Africa zinapenya.
Tunaenda.
Shu kwa Masava, Babu Tulia Babu.
Yes. My Darling remix hii hapo. Hivi ni remix ile?
Ile My Darling,
My Darling ile cha Charlie
ile kwani yule si nani yule?
yule si South Africa au sio South Africa yule?
Sio bana.
Wa wapi yule?
Yule eti Jungo. Yule Darling yule si nani yule, si Nigeria yule. Nigeria yule.
Ah, kumbe Nigeria. Basi sawa, hakukuwa na haja. Mimi nilijua Diamond hivi karibuni hajaachia track yote na Nigeria. Kwa sababu pia tuliwahi kumuona akifanya kipindi kile ndio ameanza Diamond, alifanya sana na Nigeria.
Hakuna kwa Nigeria.
Tuliwahi kumuona sawa na Davido namba remix, alitoa pia na P Square wote hao, sio unaelewa.
Yeah.
Lakini pia alitoa na Mr Flavour, Baby oh na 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 Baby oh na na na.
Baby, oh na na na.
Lakini pia tuliwahi kumuona akifanya nyimbo nyingine akiwa na Tiwa Savage. Kuna nyingine pia aliwahi kufanya akiwa na Bracket.
Yeah.
Sawa. Tulimuona pia alifanya pia na Omarion.
Yeah, Omarion, Neo.
Nio
Yule kachafua passport zimechafuka.
kachafua marehemu AKA pia alifanya Diamond.
Yeah, aka. Oh, na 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 na.
Mimi niko vizuri, mimi kwenye game kitambo.
This something you all I own.
Dan, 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 dan.
Hey.
Rest in peace, lakini kikweli Diamond kachafua.
Rest in peace kwa kweli. Kachafua, kachafua. Hebu tuongelee na list ya Harmonize.
Amechafua kinoma noma. Lisi Harmonize alifanya na Burna Boy kipindi bado yuko Wasafi nakumbuka.
Inasifika na mapenzi na mademu, mbona paka wananiita. Some.
Lakini pia alifanya na Yemi Alade. Sawa. Alifanya na ni nani huyu
Yemi Alade ile Chigamo. Yanama. Nene ni nene ni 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 mo. Hey, chigamo.
Show me what you got. Au sio hiyo?
Ni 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 ni.
Sio hiyo. Show me what you got bwana. Lakini pia alifanya na Scares, si ndio?
Ndio alikuwa na yule DJ nani yule, eh?
Lakini pia alifanya na nani yule dada yule Spice Diana, Kokonya, si Kokoronya, si Kokonya.
Skills, yeah.
Lakini pia alifanya na Ruger tunakumbuka, na wasanii wengine wengi kafanya nao.
Ruger, yeah. Wasanii wengi kafanya nao wengine. Yeah, wasanii ni wengi wafanya nao Harmonize.
Alikiba.
Nani? Alikiba naye wewe Alikiba ujue
Alikiba alikichafua kwenye 18.
ila kwenye 180 aliua.
Aliua. Alimba vizuri sana sana sana.
Yeah, Alikiba. Tumemiss Alikiba 180.
Sawa, tuendelee na hii battle ya watu wawili.
Sasa hii battle bwana ya Harmonize na Diamond.
Ile inasemekana basi bado kuna kale kakuigana igana kapo.
Kapo. Sasa hapa nani kamwiga mwenzie? Kwa sababu Harmonize kaanza kutoa wimbo yeye.
Ndio mimi nilikuuliza kabisa Dabu, nikakwambiaje? Nani aliyeanza?
Alianza kutoa wimbo ni Harmonize. Alianza kuachia wimbo ni Harmonize. Diamond akafuata.
Okay.
Ila hata ukiangalia kwenye upande wa viewers, Harmonize sasa hivi uko juu kwa sababu yeye mpaka sasa hivi currently ambapo hapa tunatizama,
Lakini unaujua moto wa Diamond wewe.
Naujua. Sasa hivi hapa na watu 170,000.
Leo akukuchi leo. Akukuchi. Akukuchi leo shangaa tu 1M hiyo.
So rahisi.
Lakini huko upande wako unahisi nani atakayeweza kuishinda hii vita? Nani anaupiga mwingi?
Hii vita iko wazi. Uwazi wake uko hivi, yani tukibaki kwenye upande mzima wa takwimu ambazo zinasoma kwenye mitandao ya kijamii, Diamond anaonekana yupo juu kwenye kila idara. Upande mzima wa wafuasi, na maanisha subscribers kwenye YouTube, upande mzima wa viewers kwa video moja moja, Diamond bado yuko juu kuliko Harmonize.
Naelewa.
Lakini kwa wafuasi wa mtandao maarufu wa Instagram, Diamond yuko juu kuliko Harmonize.
Lakini hata kwenye platform za muziki zote, stream zote.
Yeah. Lakini pia engagement ya mashabiki kwenye kazi zao binafsi, yani kazi moja moja, engagement ya mashabiki wa Diamond iko active kuliko engagement ya Harmonize.
Okay.
Sijui umeelewa.
Nakuelewa.
Lakini pia kingine kwenye upande mzima wa publicity, yani kujitangaza zaidi, yani unapotoa ngoma kuna kitu gani umekifanya ambacho kitafanya watu wafuatilie ngoma yako. Yani umetoa wimbo, baada ya kutoa wimbo una kitu gani ambacho kwenye maisha yako kinaendelea kwa sasa hivi, either ni kwenye upande wako wa muziki au maisha yako halisi, kitakufanya sisi tukufuatilie. Harmonize katoa Best Couple baada ya kumweka Kajala and everything like that, kamweka Kajala kwenye macovers, tukamwongelea Kajala and then Kajala akaonekana kapewa gari, hatujui kapewa na nani, na maua yamepewa ya mazuri, ya I'm sorry sijui na nini.
Yes. Na maua mawili ya I'm sorry. Mara tena kuna wakanijiani follow.
Ehe, lakini hatukumuona Harmonize, so tunajiuliza ile gari huenda hajapewa hata na Harmonize.
Yeah.
Kwa hiyo kile kitu cha Harmonize kusema Harmonize labda alimzawadia gari Kajala tushasahau. Lakini Diamond yeye kafanya nini? Kabla hajatoa huu wimbo tunamuona yuko ana roll na kina Davido na kina Adekunle Gold, sio na kina Bien na kina Stonebwoy, kuhudhuria show za kina Chris.
Yes. Kuhudhuria show kubwa Chris Brown. Lakini pia interview, usisahau interview alizozifanya.
Anatengeneza ile ukubwa ya ma interviews anayoyafanya, interview ya Fox 5 sio mchezo.
Yaani hicho kitu kikubwa. Yeah, hiyo ndio kitu kikubwa kuliko hata zile show.
Kwa hiyo Diamond yeye kashajua kwamba mimi kabla sijafanya wimbo wowote lazima nitengeneze mshtuko, yani mshtuko ule kwa mashabiki ambao wananifuatilia na wasionifuatilia pia.
Yes.
Umetoa wimbo huu nani? Huyu nani? Who this guy anatembea na bodyguards na nini? Yani kuna vitu fulani anavitengeneza. Lakini hiyo upande wa Harmonize anafanya, lakini upande wa yeye kutengeneza mashabiki waendelee kumfuatilia kabla na baada ya kutoa wimbo ni ndogo kuliko kwa Diamond.
Okay.
Kwa hiyo Harmonize anabidi ajitengenezee vitu vikubwa.
Ndio umesema.
Kama sasa hivi anajiengage kwenye masuala ya kiserikali.
Yes, mbunge mtarajiwa.
Yaani kipindi ambacho watu unataka wawe pamoja na wewe kwenye muziki wako ndio kipindi ambacho unatenga baadhi ya mashabiki kwa kuonyesha kwamba umebezi na upande fulani.
Yeah.
Sijui unielewa Sami.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Unawachanganya mashabiki zako, shabiki yako ile. Sasa mimi nimsupport Harmonize upande gani? Upande wa chama chake, upande wa yeye kugombania ubunge Tandahimba, upande wa kuwa na Kajala kwa mara nyingine, upande wa Harmonize kushindana na Diamond. Yaani nimfuatilie upande gani ambao utanifanya mimi nikae naye stick, yani static kabisa nakaa na Harmonize? Hakuna.
Yeah.
Fuatilia Diamond sasa hivi. Yaani hamna issue ya Diamond na Zuchu unaisikia sasa hivi.
Wapi sasa?
Hata ndoa yao hujui hata kama ina exist yani, na wala huiongelei.
Hata ile pensi sasa hivi haizungumziwi.
Alizungumzii tena.
Yeah.
Pensi pia ndo amelisahau la Mkwiji. Watu wako busy.
Pensi la pinki.
Pensi limefungwa Mkwiji ile. Hatari.
Wamekumbusha kari alivyosema hivi. Yaani sasa hivi mimi nina afadhali. Uvaaji wa Zuchu. Unajua kuna wakati ulisema who is this guy? Nikakumbuka boda boda. Kwa hiyo bwana ndio hivyo bwana. Lakini kwa upande wangu tusubiri kukuche ndio tutajua.
Yeah.
Kwa sababu vita si ndio bado mbichi.
Vita bado mbichi, yeah.
Kukikucha tutajua nani ambaye ataishinda hii vita. Vizuri kabisa.
Mimi natamani kufahamu Kingwendu labda akapewa chochote kitu kwenye hii verse aliyotumia Diamond.
Nasema lazima tufukunywe tujue.
Kwa sababu Kingwendu bwana, moja ya vitu ambavyo yeye huwa analilia sana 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 kila anapopewa nafasi ya kusimama mbele ya watu ambao wanaamini wanaweza kumsaidia, huwa anasema anahitaji gari. Sio labda gari tu kwa sababu ya ufahari. Mimi namuelewa akisema anahitaji gari Kingwendu, kwa sababu Kingwendu sasa hivi umri wake kidogo umekuwa umri umeenda.
Ni umri umeenda.
Kwa hiyo safari zake za kwenda kuigiza hapa na pale, ni kweli anaigiza na kupata hela, ila sio fedha ambayo sidhani kama fedha ambayo anasema anunue gari asihudumie familia yake au asimalizie nyumba yake, hata kama nyumba yake labda kuirekebisha. Ni kwa hiyo hela ambayo sasa hivi anaipata ni ya kumuendesha yeye na maisha yake ya kila siku, ile kula, nauli na nini na nini.
Yes.
Yeah. Lakini upande wa usafiri anatamani kuwa na usafiri kwa sababu anaamini kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine akiwa na usafiri wake itakuwa inampunguzia baadhi ya vitu. Ile kuonekana onekana pia kwa mzee wetu sometimes inakuwa. Kuna siku tulikuwa kwenye gari mimi na wewe, unakumbuka?
Yeah.
Konda alimuona msanii wa zamani na yule msanii ushakumbuka?
Msanii wa zamani.
Tulikuwa kwenye gari mimi na wewe, Konda akamuona mpiga solo wa Msondo Ngoma.
Ah, okay. Yes. Yeah.
Alimuona akasema, ah, kwanza Konda akasimama akamwangalia akasema, ah, wewe si nani wewe? Yule mzee kwanza akasema, unajua mzee aliona noma kama ulimsikia majibu yake. Wewe si nani ulikuwa unapiga solo wewe Msondo Ngoma na nini? Akasema, inaweza ikawa, inaweza ikawa. Inawezekana ndo mimi, inaweza ikawa. Kwa hiyo akawa ni yeye, lakini kusema ndo mimi kaona noma kwa sababu yupo kwenye usafiri wa umma. Sometimes mtu ambaye alishafanya makubwa labda hatamani kuwa kwenye usafiri wa umma, hatamani kuwa kwenye usafiri binafsi.
Yes.
Kwa hiyo hata anavyoshuka pale da bwana, anacheka lakini hivyo. So mzee akisema hivyo, kwa hiyo kama Mondi katumia kipande chake na Diamond tunajua ni mtu ambaye ana fedha, ana uwezo, angalau basi usimnunulie hata Range, usimnunulie Prado, mnunulie hata IST. IST tu ambayo kidogo ambacho pia anaweza kumudu hata gharama za mafuta na nini.
Kidogo za mafuta, yes.
Unaweza bwana, sikia mzee, nimetumia hii lakini wewe baki nayo hiki kiasi cha fedha, lakini pia kigari hiki hapa kitakusogeza kwa siku mbili tatu, maisha yanaenda.
Ah, kwani unahisi Mbosso kafanya hivyo
Kwa nani?
kwa Juliana na Bushoke?
Na Bushoke.
Ah.
Na hakika Mbosso atakuwa amewasiliana na uongozi.
What if vipi kuhusiana na familia ya King Kiki? Nainua mkono mama, kitambaa cheupe.
Familia ipo.
Kwa hiyo itakuwa pia amefanya maongezi.
Familia ipo.
Hivi kitu huwa ni lazima mweke makubaliano kati yako wewe, kwa sababu kuna mmoja kati ya wasanii sikumbuki ni nani ilimletea shida, alitumia baadhi ya vionjo kwenye wimbo wake,
Unajua kuna sampling ya wimbo. Unaweza ukafanya sampling isilete shida, lakini kuchukua mistari ya mtu, mashairi ya mtu ambaye kayaandika, hiyo inakuwa ni kosa, na mtu wimbo wake ambaye kashausajili inakuwa ni kosa kisheria.
mistari, mashairi.
Kwa hiyo kabla hujatumia wimbo au hujatumia mashairi yake, lazima
Ndio maana mara nyingi tunaona kama msanii akitaka kufanya kutumia mashairi ya zamani, wengi ambao ni wajanja, ili kusiwe kuna mikanganyiko ya hapa na pale, anamchukua yule msanii anampa collab, anafanya naye.
Anamshirikisha.
Mfano mzuri, Asili Yetu, ngoma ya Sholo Mwamba alifanya na One Star, alimshirikisha. Sio, nielewa? Yaani unatumia mashairi yako na wewe ukiwemo humo humo. Alafu kwenye mapo sasa mna makubaliano bwana, hela ya mtandao fulani utachukua wewe, mimi nitachukua hii, sio nini, ama nakupa moja kwa moja tumalizane hivyo inavyokuwa.
Alimshirikisha. Maisha yaende.
Kwa hiyo tunatamani pia kwenye hiyo mistari ya Kingwendu basi tuone Kingwendu naye anapata matunda yake. Sababu tunajua ni ngoma ambayo itauza zaidi.
Chochote kitu lazima apate chochote kitu bwana mzee.
Yeah.
Isiwe ndio bye bye baba Jeni. Mpeni chochote kitu mzee na yeye.
Baba Jeni, bye bye. Vita bado ni mbichi.
Vita ni kubwa sana, vita ni kubwa.
Harmonize Tembo na Diamond Simba la Masimba Dangote. Yes.
Haya, basi issue ndio iko hivyo. Una nafasi ya kuandika maoni kwenye hii vita nzito ambayo inaendelea baina ya wasanii hawa kutoka nchini kwetu Tanzania, Diamond na Harmonize, vichwa vikubwa kabisa kwenye muziki wa Tanzania.
Yes.
Wanafanya vizuri, ngoma zao tunazisikiliza na kuenjoy nazo, tuna bang nazo vizuri kabisa. Tuambie juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye muziki wao. Huyu katoa, huyu katoa. Yaani wanashindana kwenye ndege, nani nani.
Nani ni nani? Who is who? Who is this guy? Boda boda.
Who is this guy? What between my interview passing around? I hate you. I hate you.
Bwana sisi kwa leo tuna sign out.
Tuna sign out.
Till next time. Lakini natamani sasa mbona unawahi? Natamani tuache na ujumbe mmoja.
Shakata ujumbe. Jakata? Hapo sasa ndo nakata.
Natamani tuache na ujumbe mmoja.
Ujumbe gani huo? Ujumbe gani? Na pia tu ujumbe gani?
Eh?
Ujumbe gani?
Utakubali?
Wewe sema.
Eh? Eh?
Sema tu ujumbe.
Sawa. So kila king'aacho ni dhahabu, vingine vina kutu.
Sawa sawa.
Diamond na Harmonize.